Karibu ndugu msikilizaji katika mwendelezo wa sehemu ya tatu ya simulizi hii, Kisasi ni Haki. Hii ni simulizi iliyojaa visa na mikasa katika maisha halisi ya Kitanzania. Simulizi inamuonyesha kijana mmoja aliyekuwa amejibadilisha kuwa mwanamke ili kuweza kulipa kisasi. Sasa tuangalie pale tulipoishia katika sehemu ya pili. Mnapendana wenyewe, nilimsifu mama huyo. Ungejua mdogo wangu wewe, ndoa ziangalie tu hivi hivi. Aliguna. Kwa nini dada? Tule tu, alinijibu. Nikatikisa kichwa na kuendelea kula, nikiacha kumuuliza uliza tena, asije akaniona mimi ni mchunguzi chunguzi tena mno, nisije nikakosa kazi ambayo pia ndani yake ilinileta nifanye jambo langu la msingi kabisa ya kufanya kulipa kisasi. Hapo ndipo tulipoishia katika sehemu ya pili. Sasa tusonge katika sehemu ya tatu. Wakati tulipokuwa tumemaliza kula, tulimuona mzee Nguza akitoka chumbani akiwa amevaa t-shirt na bukta kama mtu anayetoka. Unaenda wapi mume wangu tena saa hizi? Mkewe alimuuliza. Kuangalia mechi. Mimi nikafikiri umechoka, maana umetoka kazini muda si mrefu, na nikajua fika ya kwamba utapumzika. Kumbe mwenzangu unatoka tena saa hizi. Ka Priska, sitaki kelele saa hizi. Mzee huyo alimtazama mkewe tena kwa jicho kali. Wakati huo huo nikatoka nikawaacha waendelee kuzozana, lakini sikwenda mbali. Nilijibanza tu jikoni nikiwasikiliza. Unaniita jina langu? Mume wangu, unaniita Priska? Kwani mimi ni nani wako? Kwani ukiniita mke wako kuna shida gani? Au ukiniita mke wangu nayo inahitaji kutumia gharama ama nguvu nyingi? Mbona mimi nakuita jina lako la heshima kwangu ya kwamba wewe ni mume wangu, lakini wewe haukawii kuniita jina langu kamili. Ukiniita mke wako hivi utapungukiwa na nini mume wangu? Naomba funguo ya gari lako dogo nikaangalie mpira. Wewe mwanamke, sitaki kupigizana makelele, sawa? Ipo mezani pale. Mkewe alimjibu kwa hasira huku akimtazama mumewe huyo ambaye alifuata funguo ya gari, kisha akatoka taratibu kuelekea kutazama mpira. Mkewe akashusha pumzi ndefu ya hasira, nami nikajitokeza kwenda kujaribu kumfariji. Pole dada Priska. Du, si anaenda kutazama mpira tu kisha atarudi. Wewe hakika bado mdogo sana Betina, huwezi kuelewa. Hapo atarudi saa 7 ama hata saa 8 usiku. Nadhani unaelewa kama watu tulio kwenye ndoa ni nini na kikosa. Karibia kila siku yeye akirudi anadai amechoka au anatoka na kurudi ni usiku sana. Pole sana dada, nilimjibu. Asante mwenzangu, ndo ndoa hii. Tutafanyeje tena? Alinijibu kwa huruma. Nikamshika nikimpiga piga mabegani. Tukaachana. Mimi nikarudi kutoa vyombo mezani na yeye akaingia chumbani kwake, na mimi nikaendelea na kazi zangu. Betina aliniita, nikageuka na kumtazama akiwa amesimama kwenye mlango wa jikoni. Mbona umeshtuka sana? Hamna dada, sijakutegemea. Kumbe ulikuwa nyuma yangu. Usijali, nataka kwenda kulala. Njoo nikuonyeshe chumba chako cha kulala. Hivyo vyombo ungeviacha tu, hata kesho ungeweza kuviosha. Mbona vichache tu jamani? Sipendi kulaza vyombo dada Priska, nikamjibu. Akatikisa kichwa na kutangulia, nami nikaacha vyombo na kutoka kumfuata. Tukaingia mpaka ndani ya chumba kimoja kizuri sana cha kulala na kilikuwa kikubwa. Humu ndio talala kwa muda. Ni chumba kwa ajili ya wageni. Alafu nitakuhamisha baadaye. Maana humu usumbufu kila mara, Watakapokuja wageni. Asante dada, chumba kizuri sana. Nilijifanya na shangaa shangaa mashuka na kila kitu kilichokuwepo ndani ya chumba kile. Jisikia upo nyumbani, mimi naenda kulala. Haya dada, nilimjibu. Tukatoka chumbani, akafunga mlango na mapanzia yote ya nyumba akaenda kulala. Na mimi nikazuga kufagia fagia pale sebuleni, kisha nikaingia kulala kwenye chumba nilichopewa. Nikizima na taa taratibu, nikajitupa kitandani kwenye chumba hicho kisichohitaji neti kitandani, maana kulikuwa na hewa ya ubaridi, yani AC yenye dawa ambayo ilipuliza kila kona ya chumba hicho. Niliwaza nivue nguo zangu na matambala niliyoyaweka kifuani kama matiti na makalio bandia ambayo nimeyaweka, lakini nikawaza itanilazimu nifunge mlango, yani kwa ndani, lakini kwenye kitasa hakukuwa na ufunguo, na iwapo mama huyo angeingia muda wowote angenishtukia na mpango wangu ungevurugika. Hivyo ikanilazimu nilale tu na nguo zangu hivyo hivyo na mgauni wangu mrefu na mpana pana hivi. Nikapitiwa na usingizi mzito kweli kweli. Nikiwa usingizini, mara nikasikia mlango ukigongwa kwa mbali na ukifunguliwa. Nikashtuka usingizini nikizani ni ndoto, kumbe ni kweli kabisa. Nani wewe? Niliuliza kiuchovu nikiwa kwenye wenge la usingizi, na kwa sababu ya giza chumbani sikumuona aliyeingia. Ni mimi mdogo wangu. Nikasikia sauti ya mwanamama Priska. Nikainuka haraka haraka kitandani na kujiweka vizuri. Washa taa tu dada. Nilizima kwa sababu sipendi kulala na mwanga wa taa, nakosa usingizi. Umeme wenyewe umekata. Yaani wewe acha tu. Ndio maana nimekuja chumbani kwako mdogo wangu kulala. Naogopa kulala peke yangu mimi na giza. Kwani shemeji hajarudi? Saa 6 saa hizi. Hata akirudi mimi sijali, atajua mwenyewe. Yeye si anadhani mpira una thamani kuliko mimi mkewe. Mwanamama huyu alijibu akija kitandani. Aliposogea karibu, nikagundua amejifunga tu kanga nyepesi na fupi sana mapajani. Ilikuwa ni baraa, kwani yalikuwa yanaonekana na ilimchora mwili wake wote na lile shebede yake ambalo alibarikiwa. Ilikuwa hatari. Nyuma akapanda kitandani taratibu, nikimtazama tu. Leo kazi ninayo, nilijisemea kimoyomoyo huku nikijikuna kichwa. Nikabaki nimekaa kitako kitandani nikimwangalia tu mwanamama huyu ambaye alijilaza kifudifudi, makalio yake makubwa yakitazama juu. Hujifuniki, nifunike, aliniambia. Sawa dada, nilimjibu nikivuta shuka kumfunika, kisha nami nikalala. Uzuri nilikuwa nimeoga na kupaka losheni ya kike kuzuia jasho la aina yoyote ambalo litanifanya nigundulike jinsia yangu. Betina, abe dada, mbona hujabadili nguo wakati kanga zile pale nyingi tu? Utalalaje na magauni hivyo jamani? Haina shida dada, nitalala tu hivi hivi. Haiwezekani, hebu kabadilishe hizo nguo, alinisisitiza. Sikuwa na namna ya kumkatalia. Nikashuka kitandani haraka haraka na kuanza kubadili gauni, nikivaa kanga gizani kabla umeme haujarudi, na akanigundua, maana alibonyeza soketi ya umeme ukutani ili utakaporudi ajue. Nikavaa kitenge kizito na kirefu mpaka chini ya magoti na kuyafunga matambara yangu vyema kifuani niliyoyaweka kama matiti na makalio, kisha nikapanda kitandani. Tayari? Dada. Aya, usiku mwema. Kama mume wangu akirudi akaanza kunitafuta utaniamsha, maana usingizi wangu ninaujua mwenyewe. Nikilala nimelala. Aya dada, nawe pia, nilimjibu. Akalitoa shuka mwilini mwake akidai joto, nami nikalivutia kwangu na kujifunika gubi gubi. Sikubakiza hata kichwa. Akageukia ukutani.
na kuchapa usingizi, wakati mimi nikihesabu tu matundu ya neti ambayo tulifunga baada ya umeme kukatika. Niliwaza na kutafakari na hatimaye kausingizi ka uongo na kweli kakanipitia vu. Lakini baada ya dakika chache tu nikashtuka usingizini na kufumbua macho kiuchovu baada ya kupigwa na mguu mnene wa mwanamama Priska aliyoniwekea na kunishushia kwa nguvu kiunoni mwangu, mahali ambapo mtalimbo wangu umejificha. Nikageuka na kumtazama mama huyo. Kumbe alikuwa anageuka. Nadhani alikuwa kama yupo ndotoni. Na ubaya, umeme ulikuwa umerudi na chumba chote kilikuwa kina mwanga, tena mwanga wa kutosha. Macho yangu yakagonga moja kwa moja kifuani mwa mwanamama huyo ambaye alikuwa amegeuka upande wangu, tena ameniwekea mkono kifuani na mguu wake upo kiunoni mwangu, akiendelea kuchapa usingizi. Kutokana na kugeuka geuka, kanga yake ilishuka kifuani na kuyaacha matiti yake makubwa nje meupe, yani ilikuwa ni balaa. Huu ni mwisho wa sehemu hii ya tatu. Usikose katika sehemu ya nne. Je, ni nini kitaendelea baada ya Betina kuwekewa mguu? Lakini halikadhalika mama huyu kanga yake imetoka, kifua kipo wazi. Kuna lolote litakaloendelea? Usikose katika sehemu ya nne ya simulizi hii, Kisasi ni Haki. Je, atafanikiwa? Mimi langu jina ni Mr. A Romantic kutoka hapa hapa Simulizi TZ. Asante na kwa heri.